Haleluya, jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba nichukue nafasi hii kwa salimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Sentozi nikiungana na wewe pia kumshukuru Mungu ambaye imempendeza kututunza na kutuamsha salama kwa kutupa neema kubwa na ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Mungu wetu ni mwema sana, ametupa siku nyingine tena na tuna matumaini makubwa ya kutembea tena na Mungu katika kiwango cha kipekee na katika kiwango ambacho tutaziona tena baraka za Bwana na uhalisia wa uwepo wa Mungu wetu. Ninaomba niweze kukupeleka moja kwa moja katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 11, au nitasoma mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Biblia inasema kwamba tujihesabu. Biblia kutokana na kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu anasema tuamue, tufanye maamuzi ya kujihesabu. Kwa hiyo ujumbe ambao nataka kusema asubuhi ya leo ni kwamba unaweza kuishi kwa namna unavyojitambua. Unaweza kuishi kwa namna ile unavyojitambua. Kinachotengeneza lifestyle au mtindo ambao mtu ataishi, mtindo wa maisha ambao mtu atayaishi, ni nafasi gani yeye mwenyewe amejipatia au amejihesabuje, amejiita nani, amejiweka fungu gani, amejiweka mahali gani. Hiyo inaamua kitu kinaitwa lifestyle. Kila mtu ambaye unamwona anaishi hivyo anavyoishi, haishi hivyo kwa bahati mbaya. Mara nyingi sana tumezoea kusema shetani amemwonea, ndio maana anaishi hivyo. Okay, kila jambo shetani anahusika, kila jambo baya la uharibifu ni sawa, na mimi sikatai. Kuna watu wanaishi wanavyoishi kwa sababu ni kweli shetani ameonea, wao wenyewe hawakuwa na cha kufanya zaidi ya hivyo. Kwa mfano, mtu ambaye amepata ugonjwa wa akili, huyo mtu akisema shetani amemwonea, anaishi hivyo anavyoishi kwa sababu shetani amemwonea, hilo nakubaliana nalo kabisa. Mtu ambaye amepata ulemavu wa aina yoyote ya viungo na halafu mazingira ya ulemavu wake yakalazimisha kumfanya aishi anavyoishi, hilo jambo utaweza kusema shetani amemwonea. Lakini mtu ambaye ana akili timamu, mtu ambaye hana ulemavu ana usiotawalika, halafu akawa na maisha, mtindo wa maisha mbaya, twaweza kusema sawa, shetani kuna mambo anahusika, lakini kuna mambo shetani sio aliyechagua. Anaweza kuhusika, lakini sio mwenye maamuzi ya mwisho. Mambo ya maamuzi ya mwisho, mtu aishije maisha ya mtindo gani? Mwingine aamue kuishi maisha anakunywa pombe, analewa, na ndiyo maisha yake. Mwingine aishi maisha tu anafanya zinaa na kufanya mambo ya aibu ujana mpaka uzee wake. Mtu mwingine aamue kuishi tu maisha ambayo anategemea tu kusaidiwa, anategemea watu tu wamsaidie. Hawezi yeye mwenyewe kufanya maisha asiposaidiwa. Na ni mtu ana akili, lakini pia ana nguvu, ana mikono. Mtu mwingine aishi maisha tu, hana mahusiano mema na watu hata kidogo, hajihusishi na maisha ya watu. Mtu mwingine aamue kuishi akivaa mavazi yanayomtambulisha katika kundi fulani la jamii. Jamii inajua ilivyotenga watu kwenye makundi, inaowaita waungwana, inajua kwa nini inawaita waungwana. Inawaita watu wanaoheshimika, inajua kwa nini inawaita kwamba hawa wanaheshimika. Inawaita watu wema, jamii inajua kwa nini inawaita watu wema, ina vigezo vyake. Inawaita wahuni, jamii inajua kwa nini inawaita wahuni, ina vigezo imetumia kwa nini inawaita wahuni. Inawaita watu waovu, inajua inatumia vigezo gani kuwaita waovu na kadhalika. Jamii tu, wala si Roho wa Mungu, wala si Roho Mtakatifu anaongea, ni watu tu wanaongea. Ni jamii imemweka mtu kundi fulani mahali fulani. Inaangalia lifestyle ili jamii imweke mtu kundi fulani, imwite jina fulani la kundi fulani, imwite muungwana, imwite mwema, imwite mhuni, vyovyote itakavyomwita. Jamii ina vigezo vyake, inajua, na jamii zinatofautiana mahali hadi mahali. Jamii za Kiafrika, hasa Afrika Mashariki, zina namna zinavyojua makundi ya watu wake kwa mazingira yake na mahali pake. Jamii za Magharibi, Ulaya Magharibi na Amerika, nazo zina namna yake, zinajua nani yuko kundi gani kwa vigezo gani. Jamii za Kimashariki ya Kati pia zinajua. Jamii pia za Mashariki zinajua. Lakini tukiacha hivyo, jamii za kidini, kila watu katika dini yao wanajua nani wamwite nani, nani wamwite nani katika mazingira ya mitazamo pamoja na vigezo vya imani yao. Nani wamwite mcha Mungu wanajua, nani wamwite si mcha Mungu wanajua, nani wamwite mwema wanajua, nani wamwite si mwema anajua. Wanajua pia hata katika mitazamo ya sura za imani za kidini. Kwa katika kundi na aina yoyote ya jamii ambayo mtu yumo, anaweza kujipatia nafasi mwenyewe kwa kitu kinachoitwa lifestyle, kwa kitu kinachoitwa mtindo wa maisha yeye anaishi. Hata katika masuala ya rohoni, ili tuwe watakatifu kwa Mungu na tuitwe wana wa Mungu na tuende mbinguni, kuna namna ambavyo haitegemei tu kwamba ni bahati Mungu ametufunika, neema yake imetusaidia. Neema pia inatusaidia tukiwa pia na maamuzi tumefanya, tukiwa na hatua tumechukua, halafu neema inatusaidia kutupa uwezesho wa kuhakikisha tunadumu katika maisha hayo. Kwa hiyo mwandishi Paulo akiwa anazungumza na watu wa Rumi, akiwaeleza namna kifo cha Yesu Kristo kilivyoweka kundi fulani, anaanza kwa kusema tuseme nini juu ya hayo? Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Anasema tudumu katika, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kwa nyingi? Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Anazungumza kama tumekwisha kuifia dhambi, hakuna tena namna tunaweza kudumu katika dhambi. Tukiwa tumeifia dhambi, yani tumempokea Yesu na halafu baadaye tukarudi katika mtindo wa maisha ambao dhambi haziondoki na haziishi katika maisha yetu, tumeendelea na mtindo wa maisha ya kutenda dhambi, tumeamua. Mstari wa 11 ndio usoma unatupa jibu vizuri sana. Unasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Mstari wa 10 ndio unaozaa mstari huo wa 11. Mstari wa 10 unasema, kwa maana kwa kule kufa kwake Yesu, yani aliifia dhambi mara moja tu, na kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Kwa hiyo kama Kristo alipokufa, alikufa kwa ajili ya kufia dhambi na akafufuka akawa maisha sasa ni ya kumwishia Mungu siku zote, ndio maana anaishi. Anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni. Anatumia neno jihesabuni, na mimi ndipo nipotoa ujumbe unaosema unaweza kuishi maisha yanayotokana na unavyojitambua. Unaweza kuishi kwa namna ile unavyojitambua. Ukijitambua mimi ni wa Yesu, nimeokoka, utaishi kama aliyeokoka. Ukiokoka lakini usijitambue kama uliokoka, bado unaweza kuishi maisha mchanganyiko. Maadamu tu umekataa kujitambua, utaishi maisha yoyote mchanganyiko. Ukiwa mtumishi wa Mungu haikufanyi automatically uishi maisha ya maadili. Haitokei tu automatically unaishi maadilifu. Waweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini unafanya vitu havikupasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtumishi lakini haujitambui kama mtumishi wa Mungu. Na kwa kuwa unachelewa kujitambua kama mtumishi wa Mungu, nyakati zingine utazungumza mambo ambayo hayapasi watumishi wa Mungu kuyazungumza. Saa nyingine utatenda mambo ambayo hayapasi watumishi wa Mungu kuyatenda. Saa ingine utatengeneza tabia ambayo haipasi watumishi wa Mungu kuwa nayo, kwa sababu tu unamtumikia Mungu lakini haujiweki kwenye kundi la watumishi wa Mungu kwa maana ya kujitambua. Kwa hiyo unavyojitambua ndivyo unavyoishi. Utavaa kama unavyojitambua, utatembea kama unavyojitambua, utaongea kama unavyojitambua. Marafiki utakaokuwa nao ni aina ya wale marafiki wanaotokana na namna unavyojitambua. Utakachokula na utakila ukiwa wapi, utakula namna gani, utakula hivyo kwa kadi unavyojitambua. Ukichelewa kujitambua, hata kama ni mtumishi wa Bwana, utakula chochote barabarani, utatamani chochote wanachotamani watu wowote, kwa sababu namna yako ya kujitambua inakuamlia lifestyle, inakuamlia mtindo wa maisha unaoanza kuishi. Kwa hiyo ujumbe wa asubuhi ya leo ukusaidie kujitambua. Ujue kwamba hata watu watakupa kundi linalotokana na ulivyojiweka mwenyewe kwa kujitambua kwako. Na Mungu akupe neema kuyafahamu haya ninayoongea asubuhi ya leo, na Mungu awe pamoja nawe. Baba uliye mwaminifu, katika jina la Yesu ninaomba nikushukuru kwa ajili ya watoto wako na watu wako ambao wamefuatia kipindi cha Nuru ya Asubuhi siku ya leo. Wabariki, wape neema ya kujitambua na kila mmoja maisha yake yaendane na kujitambua kwake, katika jina la Yesu, amen.